Kukataa matokeo ya uchaguzi, lakini my friend, ninakupatia ilani ya mapema, ninakupatia warning ya mapema. Mwaka huu hakuna kujiapisha, hakuna kutupa mawe, hakuna kung'oa reli, hakuna mambo ya kujiapisha, na hakuna ile mambo ya kujaribu lukumba lukumba ati utafute njia ya handshake. Mwaka huu tunaelewana, watu wa Githurai? Tunaelewana? Si ni mzuri nimwambie huyu mtu mapema? Mtanisaidia tumwambie. Nishapatia ilani bwana Kitendawili, nimemwambia mambo manne. Sawa sawa. Sisi tuko tayari kwa uchaguzi. Sisi ni watu tunaamini demokrasia. Sisi ni watu wa amani. Hatutaki fujo, hatutaki furugu. Lakini bwana Kitendawili, wewe ukuje tushindane bila ya masharti. Wacha kuweka masharti kwa IEBC. Tunaelewana? Na nimemwambia, nishaambia bwana Kitendawili, mwaka huu hakuna kujiapisha, hakuna kung'oa reli, hakuna maandamano, hakuna kusukuma mawe. Tukimalizana na wewe unaenda nyumbani polepole. Ama ni aje? Nyinyi mnakubali Kitendawili aende nyumbani polepole? Na kama anahitaji usaidizi, kama Kitendawili anahitaji usaidizi kwenda nyumbani, tutamuweka kwa wheelbarrow. Buga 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 mpaka Bondo, aende apumzike. Ama mnasemaje Githurai? Kitendawili akihitaji wheelbarrow tumuweke juu yake, tumsukuma aende nyumbani kule Bondo. Mumekataa maandamano, mumekataa kung'oa reli, mumekataa kujiapisha, mumekataa kutupa mawe. Munasema Kitendawili afanye nini? Ati aende nini? Ati aende wapi? Aende Bondo. Wapo wale wanasema aende Bondo, aende Bondo, aende Bondo, aende Bondo, aende Bondo. Tumekubaliana? Sawa sawa, watu wa Githurai. Sasa na ndio mmesikia. Simulisikia huyo Kitendawili alikuwa anataka kuleta shida. Simulisikia rais juzi akisema huyo Kitendawili alikuwa anataka kuleta fujo 2017. Mimi ndio nilimwambia rais, huyu mtu uniwachie. Mimi najua vile ya kuangaliana na yeye. Si tulienda uchaguzi? Kuna kitu Kitendawili alifanya? Si tulichaguana? Ni kweli ama si kweli? Sasa wacha mimi niwaambie, nishamwambia Kitendawili, wewe huwezi kutishana hapa. Sisi tunamaliza uchaguzi, kila mtu anaenda nyumbani. Hakuna mambo ya fujo, hakuna mambo hiyo ingine yote. Tumekubaliana? Na mimi nimemuomba ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta. Nimemwambia tafadhali rafiki yangu, wewe wakati ulikuwa unanihitaji nilisimama na wewe kama rafiki. Ni kweli ama si kweli? Si mimi nilikuja hapa mara nyingi na rais tukitafuta kura yake. Kitendawili alikuja kumtafutia kura. Huyu Martha Karua alikuja kumtafutia kura. Si mimi ndio nilikuja na yeye? Namwambia rais kwa heshima, tafadhali rafiki yangu bwana president, wewe hatushindani na wewe. Miaka yako 10 tumekupatia. Tulifanya ile tulikuwa tunaweza. So my friend, sasa mbona wewe usiniwachie huyu Kitendawili? Mimi nimenyane na yeye. Mundu humundu, mimi niko tayari. Mimi nauliza nyinyi Githurai, si Uhuru Kenyatta aniwachie huyu Kitendawili niangaliane na yeye? Ama si aniwachie? Sasa Uhuru Kenyatta ananisumbua ya nini? Na mimi nilikuwa rafiki yake, nimefanya ile alikuwa anataka, na kuomba my friend, for all time sake, wewe kaa kando, wachia mimi Kitendawili.
Mimi niko tayari kuangaliana na yeye macho kwa macho, mundu humundu, na huyu mtu nitampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Ama mnasemaje watu wa Githurai?